Yaani hii inakuwa ni tabu kwamba anaponiona mimi tunashinda sasa, mimi ni yani nimeoa, yupo pale mwanandani pale, hapo ana cheo, ni afisa mazingira wa mkoa, ni mkuu wa shule, headmistress. Sasa yani anashindwa kunitofautisha mimi mume wake pamoja na watu wengine. Yaani anapoona kana kwamba wote ni wafanyakazi wake tu anaoamrisha kule.
Usikie habari za wokovu kutoka kwake Mkombozi wetu aliyetukomboa hapa duniani, ametuandalia makao juu, ametuandalia makao juu. Tunasafiri ugenini, tuvipige vita tukutane juu, mahali pazuri penye amani tele, tukutane langoni. Tunasafiri ugenini, tuvipige vita tukutane juu, mahali pazuri penye amani tele, tukutane langoni. Tunasafiri ugenini, tuvipige vita tukutane juu, mahali pazuri penye amani tele, tukutane langoni. Tukutane langoni. Tukutane langoni. Tukutane langoni.
Wengi watataka kuingia lakini wasifanye nini? Wasiweze. Lakini Yesu hajibu kwamba watakaookolewa ni wengi au wachache. Lakini Yesu anajibu tu kwamba jitahidini kuingia katika mlango. Na leo kuna ajenda nzuri tunayojadili, ingieni langoni. Sasa sio kila mlango unastahili kuingia. Usiseme namsubiri baba afanye uamuzi. Usiseme namsubiri mjomba afanye maamuzi. Usiseme namsubiri askofu afanye maamuzi. Biblia inakutafuta wewe, inanitafuta mimi. Kila mtu ajiponye nafsi. Wewe, mimi ni wa kwanza. Natoa maisha yangu kwa Kristo. Kama na wewe itakuwa hitaji lako, tusogee leo tujikabidhi kwa Kristo.
Uliyechoka na kukata tamaa, njoo leo kwa Yesu atakupumzisha.
Hii ni sauti ya Mungu. Inaniita mimi na kuita na wewe kwamba leo tuje. Na kama tutakuja kwake, waimbaji wanasema tutakuja.
Wewe uliyechoka na kukata tamaa, njoo leo kwa Yesu atakupumzisha.
Wale ambao wanaungana na hao waimbaji kwamba tunakuja kwa Kristo, tusimame. Wale wanaoungana na hao waimbaji tusimame. Yesu. Naitwa Mwinjilisti Paulo Matias, ninasoma katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kilichopo jijini Moshi na ni mwaka wa pili wa masomo yangu sasa.
Nimeona mmefanya mahubiri ya hadhara katika chuo chenu ambayo mmefanyia ndani ya majengo ya chuo. Kuna urahisi gani na ugumu gani kufanya hivi? Kwa sababu kuna kuwa na changamoto kubwa ya kufanya mahubiri hata ya hadhara kwa sababu ya swala zima la kipato cha wanafunzi. Unaweza ukalizungumziaje swala hili?
Nianze na swala la changamoto kama ilivyo inatokana na chuo, asili ya chuo chenyewe. Kwetu sisi hapa ni chuo kikuu cha Kikatoliki. Kwa hivyo taratibu zote zinazoendeshwa hapa ni chini ya uongozi wa masuala mazima ya kanisa Katoliki. Kwa hivyo changamoto inaweza ikawa ruhusa, lakini kama Mungu atatangulia mbele, mnaweza mkajidhatiti kwa moyo wa dhati kabisa, na Mungu huyo ni mwaminifu, anafungua njia na tayari mnaweza mkaanza effort yenu kwa ndani ya chuo. Na lengo hasa kama wanaTUCASA tulikusudia kwamba tuguse jamii yetu ya wanafunzi wenzetu. Kwa hivyo tulikuwa na mkakati maalum na tukaona ya kwamba haitatugharimu sana kama sisi tutajitoa wakfu. Kwa hivyo urahisi wa swala hili ni kwamba inahitaji nyinyi wenyewe, hamhitaji mtu kutoka mahali kwingine, ila nyinyi wenyewe ni kujipanga na kuanza kazi ya Bwana.
Na katika effort yetu tumekuwa na kusudio maalum kuambia watu habari ya neno la Mungu, lakini pia tulitaka tukutane nao kwa njia ya vitabu. Kwa hivyo tumegawa zaidi ya vitabu 200 katika majuma haya mawili, na tamanio letu ni kwamba kabla ya mwaka huo hujaisha tuwe tumesambaza machapisho na vitabu vipatavyo 400 ndani ya chuo chetu.
Amina. Kwa haraka haraka, wa mtazamaji mwanatukasa mwingine kutoka tawi lingine angetamani kujua kwa haraka, labda roughly mnaweza mkawa mmetumia bajeti ya shilingi ngapi hadi kumaliza mahubiri haya ambayo yamechukua takriban wiki mbili?
Kwa swala zima la bajeti ni hakuna bajeti. Bajeti iliyotumika ni bajeti ya vitabu. Kwa hivyo ikiwa kila mtu alitoa vitabu, basi ni bajeti ya vitabu ambavyo tumevitamani kuvitoa kwa kila wageni waliokuwa wanakuja kila siku ya ndayo.
Okay. Na wahudumu ambao wamehudumu katika mahubiri haya wametoka wapi na mmewapataje?
Wahudumu waliokuwa wakihusika katika mikutano yetu ni wanatukasa wenyewe wa hapa Mwenge, nikiwemo mimi mwenyewe hapa ambaye nilikuwa najatoa mafundisho ya neno la Mungu, niko mwaka wa pili. Tulikuwa na wenzetu wawili ambao walikuwa wanajaribu kutoa mafundisho ya mahusiano, tunaye mwinjilisti Fanikio na mwinjilisti Sostenes Barnaba. Kwa hivyo Mungu amewatumia kwa namna pekee na wengi wameguswa hasa na mafundisho haya.
Amina sana. Ni wabariki sana kwa kuwa hii ni kazi njema na naamini pia wanatukasa wengine wamejifunza katika hili.
Amina. Amina sana.
Barikiwe sana mtu.
Amen.
Kama ulivyosikia, huu alikuwa ni mwinjilisti ambaye alikuwa akiendesha mafundisho haya na mahubiri makuu ambayo yalikuwa akifanyika katika chuo kikuu cha Mwenge. Ni mahubiri ambayo ni yana gharama nafuu kabisa, almost zero, kwa sababu wahudumu wametoka chuoni, ni wanatukasa wale wale. Chumba kilichotumika ni chumba cha darasa ambacho kinatumika kila siku, ni swala tu la kuomba ruhusa. Kwa hivyo kila mwanatukasa au kila tawi la TUCASA linaweza likafanya hii kazi. Huhitaji kuwa na mamilioni ya shilingi kufanya mahubiri mbali huko. Tunataka tuwafikie wale ambao tunaishi nao, wanafunzi wenzetu. Ndio maana ya PCM, Public Campus Ministry. Tupo kwenye campus. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwafikie wale ambao wanatuzunguka, watu wa campus. Kwa hiyo hakikisha kwamba unachukua ujumbe huu serious. Usifikirie vitu vikubwa sana ambavyo huwezi kuvifanya, lakini kazi ya Mungu inatakiwa ifanyike hapo hapo ulipo, ili watu wote waweze kumfahamu Kristo na tuwaandae kwa ajili ya ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo ambao uko hivi karibuni. Mungu akubariki sana. Hakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu. Kuna documentary nyingi na makala mbalimbali ambayo utaendelea kuyapata hapa kupitia TUCASA NTUC. Hakikisha kwamba una subscribe. Share video hii pia na watu wengine katika matawi mengine, watafurahi sana kuweza kuona na kujifunza vitu vipya. Mungu akubariki na bye.
Kutoka ugenini. Tukutane langoni. Safari kutoka ugenini. Tukutane langoni. Bwana awabariki sana.
Mungu penda kusikia upepo ukipuliza milimani, pia upenda.